Kaunti ya Kisii ambapo makumi ya mashabiki wa Radio 47 wamejumuika mjini Kisii kujiunga na shirika la Cape Media katika uzinduzi wa studio mpya ya Radio 47 itakayoendeleza upeperushaji wa matangazo ya aina yake kwa wasikilizaji wake nchini na kimataifa. Sasa tunaungana na mwanahabari wetu Kombo Alfayo kutoka kaunti hii ya Kisii akiwa amejumuika na balozi wa Kisii pamoja na mashabiki mbalimbali kutoka eneo hilo. Kombo?
Zile za Afrika Under 20 na Under 18 zitakazo.
Ona tu kwa mpiga picha wetu, unaona tu hapa nimejumuika na mashabiki shakiki mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, hasa katika kaunti ya Kisii, wengine wametoka kutoka kaunti ya Migori, Homa Bay. Wamejumuika tu hapa kama mojawapo tu ya mashabiki ambao wanajumuika na wale ambao wapo hapo jijini Nairobi katika studio zetu za Muthaiga North, ili kuhakikisha kwamba wamesherehekea studio hii mpya ambayo inazinduliwa haswa siku ya leo. Ukiona kwamba huyu ni mmoja tu wa shabiki ambaye anajaribu kuonesha ushabiki wake hasa siku hii ya leo. Atakuwa anatueleza kwa nini yeye mwenyewe akaamua kuweka nembo ya Radio 47 katika pikipiki yake hii ambayo anabebea mashabiki au anabebea wasafiri mbalimbali. Pita tueleze jina lako ni nani? Nitakushikia.
Kwa majina mi naitwa Enoch Kontita, mi ni mkaaji wa Kisii. Nimefurahi sana. Kitu ya kwanza nimefurahi sana sana kukutana na Black Beauty, balozi wa Kisii County. Na mimi kama ambassador tuko wawili, mimi na Madam Chigo, na ninafurahi sana kusikiza ile kipindi ya asubuhi breakfast ya Alex Mwakideu na chairman.
Asante sana. Pia tutakuzungumza na balozi hapa, tueleze hasa yeye kama balozi ni yapi ambaye ametuandalia kutoka eneo la Kisii, amefanyaje mpaka redio hii ikaweza kutamba na kutaratamba katika kaunti nzima ya Kisii na viunga vyake.
Kwa majina mimi naitwa Black Beauty, mimi ni balozi wa Radio 47 Kisii County, radio station ambayo imetamba kutamba, inashika maeneo yote ya Kisii County vizuri na masafa yake yanapokelewa vizuri kabisa na mashabiki wanaipenda kabisa. Ni bonge la radio, na hapa Radio 47 hapa ndipo ni radio station ambayo ina taarifa, maarifa, kila kitu utapata Radio 47, si burudani, mawaidha, yani kila kitu. Radio 47 ukifungulia tangia asubuhi mpaka jioni huwezi boeka kwa sababu utapata burudani tosha katika Radio 47. Ndio maana tunasema hapa ndipo bonge la radio, Radio 47.
Najua kwamba umeweza kuingia katika mtandao, umeona studio ni aina yake, umeionaje ile studio?
Studio yenyewe yapendeza kweli kweli. Ile nao ndio mara station number 1 yenye imetamba kutamba na mandhari yake ni mazuri, yanapendeza, ya kisasa, yani tunasema digital.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata kijana mwingine naye hapa kwa jina Clinton. Songa tu upande wa huu, utueleze wewe nini kipi ambacho kilikufanya uanze kusikiza Radio 47.
Hili ni bonge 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 la radio. Tunashukuru sana akina Chairman Mwakideu, patana na Captain Mwashumbe, tunashukuru tena sana. Hili ni bonge stesheni kama meli. Shukran Kombo Alfayo.
Naam, asante sana. Pia tuweze kuzungumza na binti hapa ambaye ni moja tu ya sauti ambazo nasikiza kutoka eneo hili. Tueleze wewe unahisije kuhusiana hasa siku hii ya leo?
Mimi nahisi vizuri ambapo ninaposikiliza Radio 47 hapa ndipo. Hasa ninaposikiliza kipindi cha Wambea. Hao watu wa Mbeya wanatoa umbea vizuri sana. Nafurahia.
Naam, asante sana Ruga Ival. Kama ulivyoweza kusikia tu ni picha tu ya mashabiki ambao wameweza kujaa hapa, mashabiki shakiki wa Radio 47 wengi wamejitokeza hasa siku ya leo. Na hapa ambapo nipo tu ni eneo hili ambapo ukiangalia tu wauzaji mbalimbali wa maredio, duka mbalimbali, wote wanasikiza Radio 47. Sina la ziada ila kumbuka kwamba Radio 47 kutoka kaunti ya Kisii, kwa kweli hapa ndipo.
Hapa ndipo.